Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kuchukua vikombe vitatu mfululizo. Hapo nazungumzia kombe la Ngao ya Jamii, kombe la FA na kombe la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku wakiweza kumaliza wakiwa unbeaten na wakiendelea kufanya hivyo hata kwenye msimu huu mpaka sasa hivi wana zaidi ya siku 500, takriban mwaka mmoja na miezi minne hawajaweza kutikiswa nyavu zao na kuondolewa alama tatu. Yani amefungwa kabisa Young African akashindwa kujitetea, watu wakaondoka na alama tatu, haijatokea. Huu ni mwaka na miezi minne. Kwa hiyo ni rekodi ambayo wanakwenda kuitafuta, rekodi ambayo waliweka klabu ya Arsenal kutoka kule Uingereza, wenyewe walifikisha idadi ya alama ya unbeaten 49. Kwa hiyo tusubiri Yanga atafanikiwa kuvunja rekodi hiyo ama itakuwaje? Sasa tuachane na hayo, turudi Tanzania. Au unafahamu kwamba klabu ya Young African baada ya kuweza kucheza mchezo wake mgumu dhidi ya Azam FC na kuweza kupata sare ya bao 2-2, Yanga anakwenda kimataifa baada ya msimu uliopita kuweza kufanya vibaya, kuweza kuondolewa kwenye hatua za awali kabisa dhidi ya Rivers United kutoka kule Nigeria. Sasa klabu ya Young African msimu huu ilipangwa dhidi ya ZALAN FC, moja kati ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu kule Sudan. Unafahamu ZALAN FC ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinakuja, yani kwamba havina muda mrefu na sio kwamba ni vilabu ambavyo vina uwezo mkubwa sana, ni vilabu tu vya kawaida. Sasa ZALAN FC tayari wameshaweza kufika, kwa hiyo wanachosubiri ni mchezo unaokwenda kupigwa kwa siku ya kesho, kwa sababu leo si tarehe 9, tarehe 10 utakwenda kushuhudia kipute kikiweza kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa kocha Nasreddine Nabi Li Profesa ameweza kutangaza kikosi cha maangamizi chake kitakachoanza dhidi ya hawa ZALAN FC kutoka kule nchini Sudan. Kwa hiyo wa kwanza kabisa golini atasimama Djigui Diarra, screen protector, mdaka mishale, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ijapokuwa mwanzo mwa msimu huu hajaanza vizuri kwa kutokana na kuweza kufungwa kidogo magoli ambayo wengine wanasema kwamba ni magoli ya kawaida sana kwa mdaka mishale, lakini mpira huo una nyakati nzuri na nyakati mbaya. Huku beki namba 2 atakuwepo Djuma Shaban Sodaya Bemba, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambao ana uwezo wa kupanda na kuweza kurudi na kuweza kukaba na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo atakuwepo pia. Huku beki unazungumzia beki namba 3 atasimama Shomari Kibwana, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambao yeye ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi na kuweza kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo naye atakuwepo. Beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huko nazungumzia beki namba 5 atakuwepo Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wana uwezo kucheza namba tofauti tofauti. Bado tu tujamuona akienda kucheza nafasi ya Mayele kwa sababu namba unayemweka yeye ana perform vizuri. Huku unazungumzia namba Sita atakuwepo yupo Khalid Aucho, Dr. fundi wa mpira, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huku unazungumzia namba 7. Namba 7 atakuwepo si mwingine bali ni BM3 Brad Morrison. Huku namba 8 atakuwepo si mwingine bali ni Abubakar Salum Sure Boy, unafahamu ubora wake. Huku namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele, unafahamu mzee wa kutetema, wananchi wanataka wamuona kitetema klabu bingwa barani Afrika. Huku unazungumzia namba 10. Namba 10 atakuwepo si mwingine bali ni Aziz Ki, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wanaweza kujiswitch. Huku namba 11 utakutana Faridi Musa Amariki ndo akiweza kuanza katika nafasi hiyo. Bana, hichi ndo kikosi cha klabu ya Young Africans dhidi ya ZALAN FC, mchezo wa kimataifa kabisa klabu bingwa barani Afrika.